Jambo jingine ambalo latajwa na ulama, wa mimma yadullu ala fadli ashri dhilhijja aidha, na miongoni mwa yale ambayo yanajulisha juu ya fadla za masiku 10 haya Dhulhijja, annaha al-ayyamu al-ma'lumat allati shara'a Allahu fiha dhikrahu, kwamba hakika haya masiku 10 haya, annaha al-ayyamu al-ma'lumat, kwamba hakika hayo masiku 10 ndio masiku maalumu, ndio yenye kuitwa masiku maalumu, allati, masiku maalumu ambayo sharaa Allahu fiha dhikrahu, amefanya sheria Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku hayo kumtaja yeye. Allah kaweka sheria ndani ya masiku hayo ya kumtaja yeye. Amma razaqa min bahimatil an'am, kuhusiana na kile ambacho amekiruzuku, amewapa waja wake katika wanyama wenye kufugwa, wanyama wenye kufugwa ambao Allah ametupa kama neema, ametuambia sisi tuwachinje wanyama hawa katika siku maalum na tule sehemu ya wanyama hao, na sehemu iliyobakia tutoe sadaka. Sasa hayo masiku maalumu ya kuchinja na kumdhukuru Allah, masiku hayo barakallahu fik ni hizi ashri Dhulhijja. Mashekhe wanasema hivyo, na haya yamekuja kwenye Qur'an. Ukisoma suratul Hajj ile aya 28, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'adhin fi nnasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Sindio eh? Allah anasema kwenye Qur'an, na haya ni maagizo aliyowapa manabii eh? Na mtu wa mwanzo aliyopewa agizo hili kama wanavyosema mufassirin ni Ibrahimu alayhi salam, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada yake. Waadhin fi nnasi bilhajj, natangaza kwa watu, ay a'lin, natangaza kwa watu kwa ibada ya haji, watangazie watu haji. Yaatuka rijalan, watakujia hao watu hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu. Pana watu watakuja wakitembea bwana, mdogo mdogo tu mpaka wanaingia haji. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila mnyama aliyekonda kwa sababu ya urefu wa safari. Walengamia na farasi na hata punda wakisafiri sana kwa sababu ya yale mashaka ya safari, basi matumbo yao huwa yanakuwa membamba, wanakuwa wepesi. Wa ala kulli dhamirin, na watakujia vile vile juu ya kila mnyama aliyekonda. Yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja wanyama hao waliokonda kutokea katika kila njia ya mbali, ay min kulli tariqatin ba'ida, watu watakata masafa wakija. Wanakuja kufanya nini huko Makka? Liyashhadu manafi'a lahum, kwa ajili wayashuhudie manufaa kwa ajili yao. I wallah, kwenda Makka kuna manafi. Kwanza manafi ya kiakhira, kuna zile mashahid alazima almansusa, kuna yale mambo maalumu yaliyotajwa na dalili. Ukienda huko Makka na kwenye ziara yake ya Madina utayakuta huko. Alkaabatu almusharrafa, utaiona Kaaba. Walmasjid alharam, utauona msikiti mtakatifu wa Makka. Hijri Ismail, kisusu kile cha Ismail Utakiona makamu Ibrahim, mahala aliposimama Ibrahim. Utaona Al-Hajarul Aswad, jiwe jeusi utaliona. As-Safa wal Marwa, kilima cha Safa wal Marwa utakiona. Ma'u Zamzam, maji ya kisima cha Zamzam. Hizi ni mashahidi zimetajwa na nusus fil Qur'an was Sunna. Ukienda huko Madina utaona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Masjid an-Nabawi utauona, bali utapata fursa ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kabri yake alikolazwa na masahaba zake wawili, Abi Bakar wa Umar. Utaona maqbarat al-Baqi', makaburi ya Baqi' walikozikwa masahaba. Utakuona Masjid Quba, awwalu masjidin ussisa ala taqwa. Mashahid adhima, mambo yaliyotajwa na Qur'ani unayaona. Liyashhadu manafi'a lahu, hayo ni manufaa ya kiakhira. Bali swala moja Makka inawiana na swala 100,000 kwa msikiti usiokuwa haramu ya Makka. Swala moja katika msikiti wa Makka ni sawa na swala 100,000 katika msikiti mwingine. Swala moja katika Masjid Nabawi ni sawa sawa na swala 1000 katika usiku wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manfaa haya, niambie, upate swala zako za faradhi zote pale Makka kuanzia fajr mpaka isha, ukapiga sunna zako. Na wanasema ulama, fadhila hii ni kwenye sunna na faradhi. Manfaa kiasi gani hapa? Sikwambii ujira wa hiyo haji utakayofanya na ujira wa umra. Haya ni manafi ya kiakhira. Liyashhadu manafi'a lahum, kwa ajili washuhudilie manufaa yao, manufaa kwa ajili yao. Ukija katika mambo ya kidunia pia kuna manufaa. Wewe si unajitia unajua vitu kwamba unajua kula, hujawahi kuona vyakula bwana. Nenda kaone vyakula huko, vyakula vya dunia nzima viko huko. Unatembea kwenye kefu imepangwa vyakula mpaka unasikia kisunzi, pata kizunguzungu. Na wakati mwingine uulize sasa, kwa sababu utakuja kula visivyolika. Vyakula vingine vinaelea hivi kama kwenye maji hivi, unaambiwa kaimati zile. Kaimati za vipi? Mapambo. Kuna watu wasema muombe Allah kama utakwenda ziara katika Al-Haramain, Maka na Madina, labda ukaongozana na mkeo, muombe Allah akujalie uwe na hela, la sivyo utakuwa mnyonge. Maana yale mapambo ya wanawake sasa kule ndio yapo. Dhahabu zinauzwa kama hiliki, kama tunavyouza karafuu huko. Watu kwenye maduka wakichagua madhahabu maseti kwa maseti. Haya, umeenda na hali yako hapo itakuwaje? Na pengine hapo walipo wamevaa vyuma vitupu, mabangili ya vyuma na yale mashanga ya Wamasai yani. Basi anaona dhahabu pale, watu wanapata tabu. Unajuta kwa nini sina hela mimi? Mapambo yanavutia, si kwambii mavazi ya kiume, vitu mbalimbali, mji ulivyokuwa mzuri na zile shaair, nembo za Kiislamu ni manufaa. Kwa hivyo kule pia tukienda katika manufaa tunayopata, tunakwenda kupunguza ushamba. Na ndio Khadimul Haramain Sharifain ana maelezo amewahi kuyatoa, na waliyu ahdihi Muhammad ibn Salman anayesimamia maelekezo yale, kwamba Biladul Haramain uwe ni mji wa ibada, lakini pia uwe ni mji wa kitalii. Maelekezo ya mfalme hayo, utengenezwe mji watu wakija waone fakhri ya Uislamu. Wazungu huko kwa siku zuri, Ulaya, Amerika siku zuri huko, miji imejengwa, wana maendeleo. Lakini wewe waulize wale wazungu Waislamu wakienda kule, pia na wao wanashangaa, nao unawakuta na wao wanashangaa kama sisi wa Kibosho pia. Nao wanashangaa kwa ule uzuri wa mji. Mahala hapa pamenifurahisha. Allah tujalie twende huko, si ndio? Allah tuwafikishe tusafiri twende katika miji hiyo na sisi ya Rabbi. Liyashhadu manafi'a lahum, kwa ajili wayashuhudilie manufaa kwa ajili yao.
Ni katika malengo ya watu kwenda huko, manufaa ya kiakhira na ya kidunia vile vile. Bali kuna watu wanakwenda wanafanya biashara. Mtu amekwenda haji, akimaliza anauza bidhaa zake, na mwaga hapo vilemba vyake, kanzu, nini, mikate anauza. Kuna watu wanapiga hela huko pia. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na walitaje jina la Allah katika masiku maalumu. Hapa ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya kile ambacho amewaruzuku wao katika wanyama wenye kufugwa na sio wanyama wa porini. Fakulu minha, na kuleni katika wanyama hao baada ya kuwachinja, sehemu ya nyama hizo kuleni. Wa at'imu alba'is alfaqir, na mumlishe aliyekata tamaa, aliyefakiri, mtu mwenye shida. Aya hii ndani yake pana fadhila za masiku 10 ya Dhulhijja. Qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na Ibn Kathir kamnuku Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala, amesema Ibn Abbas kwenye kauli yake ta'ala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin. Ibn Abbas anasema al-ayamu al-ma'lumatu ayamul ashr, masiku maalumu ni masiku 10.